Hujambo na karibu. Hizi ni habari za michezo. Jina langu ni Kamau Waitha. Na raga, ambapo kocha wa Kabras Sugar Felix Ayange ametaja msululu wa Prinsloo Sevens kuwa mgumu kwa upande wake. Wasagaji sukari hao ambao walishinda Driftwood 7 mapema mwezi jana watakabiliana na majirani wao Western Bulls, Homeboys na Kisumu katika Pool A. Kulingana na Ayange ni kuwa msululu huo ni mgumu na anatarajia timu zitawakabili kwa ubabe na bidii. Hata hivyo, anaamini ushindi wao kule Mombasa na Nakuru utawasaidia na kuwawezesha kuendelea na kuleta ushindani. Na kwenye tenisi, Angela Okutoyi atakuwa akitafuta kushinda taji lake la pili la Kenya Open kuanzia wiki ijayo. Hii ni baada ya kushinda shindano la shirikisho la kimataifa la tenisi la dunia kwa wanawake nchini Tunisia Jumapili. Bingwa huyo wa wachezaji wawili kwenye kipute cha Wimbledon cha mwaka wa 2022 alishinda Kenya Open mara ya mwisho mwaka wa 2018 na kwa ushindi wa hivi majuzi analenga kusonga mbele na kutetea taji hilo. Aidha, amefurahishwa na ushindi wa Tunisia huku akidokeza kuwa mashindano mawili ya kwanza aliyocheza hayakwenda sawa na mpango, lakini alibadili uchezaji wake katika vipengee kadhaa na hatimaye kupata ushindi. Na tukiachana na hayo ni kuwa klabu ya Sofapaka itamtambulisha kocha mpya siku ya kesho. Haya yanajiri baada ya kocha wa sasa David Ouma kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa michezo wa klabu hiyo. Na kwenye tetesi za uhamisho barani Ulaya ni kuwa Bayern Munich iko tayari kuvunja rekodi ya euro milioni 80 ili kumsajili mshambulizi wa Uingereza Harry Kane kutoka Tottenham. Spurs huenda wakatumia hela hizo kuwanunua kiungo wa kati wa Barcelona na Ivory Coast Franck Kessie na mlinzi wa Ufaransa Clement Lenglet. Kwingineko, mmiliki mkuu wa Chelsea Todd Boehly anakabiliwa na ushindani kutoka kwa Barcelona katika kutoa mkataba na mchezaji pamoja na pesa taslimu kwa Paris Saint-Germain kwa mshambulizi wa Ufaransa Kylian Mbappe. Chaguo la kuongeza mkataba kwa Kylian Mbappe hadi Juni mwaka 2025 lilitamatika hiyo jana, huku Paris Saint-Germain wakibaini kuwa mchezaji huyo amekubaliana na Real Madrid kujiunga nao Juni mwaka 2024 kwa uhamisho wa bure. The Blues pia wanatafuta mpango wa kubadilishana wachezaji unaomhusisha mshambulizi wa Ubelgiji Romelu Lukaku na mshambulizi wa Juventus Mserbia Dusan Vlahovic. Na Liverpool wanatayarisha ofa iliyoboreshwa kwa kiungo wa kati wa Southampton na Ubelgiji Romeo Lavia mwenye thamani ya euro pauni milioni 50, huku Chelsea na Manchester United pia wakionyesha nia ya kumsajili mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 19. Tungari Anfield ni kuwa sasa ni rasmi, Virgil van Dijk ndiye nahodha mpya wa Liverpool, huku Trent Alexander-Arnold akitajwa kuwa makamu nahodha mpya wa The Reds. Tangu mwaka 1959 Liverpool imekuwa na manahodha 20 tofauti waliovalia kiramba cha unahodha na Van Dijk sasa ni wa 21. Na tuhitimishe kwa kuangazia kipute cha kombe la dunia kwa wanawake. Taifa la Nigeria hiyo jana liliandikisha historia kwa bara la Afrika kwa kuwa taifa la kwanza kufuzu kwa muondoano bila kupoteza mechi kwenye makundi. Hii ni baada ya kutoka sare na Ireland kwenye kundi B. Timu nyingine iliyofuzu kwenye kundi hilo ni Australia. Kwa sasa kunapigwa mechi mbili za kundi E ambapo Ureno inacheza dhidi ya Marekani nao Vietnam wanamenyana na Uholanzi. Mida ya saa 7 mchana kutapigwa mechi mbili za kundi D ambapo China watagaragazana na Uingereza huku Haiti wakicheza dhidi ya Denmark. Naam, mwanaspoti, niruhusu nikomee hapo hadi wakati mwingine. Zidi kutegea Wingu Radio upate kufahamu zaidi. Jina langu ni Kamau Waithaka. Kwa heri.